رب العالمين. اللهم صل على سيدنا Muhammad wa sallam. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعلنا من أهل الخير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك ما لا يكفينا وبيتا يأوينا واكفنا شر ما يؤذينا واغفر اللهم لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا وجميع المسلمين يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Tumeamua pamoja na kwenda na taratibu zetu za kawaida za mashindano, lakini pia tuje na matukio ya kijamii. Tutashuhudia matukio mengi, lakini kwa bahati nzuri kwa waliofuatilia jana, Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na viongozi wa dini aligusia sana swala la mazingira na akawaomba viongozi wa dini kabisa kwamba pia nao wajiinvolve katika swala la mazingira, wahamasishe, kwa sababu tunajua mama katokea katika ofisi ya makamu wa rais na katika kazi zake pamoja na muungano ilikuwa pia mazingira. Kwa hiyo ni mkereketwa hasa wa mazingira, na kapanda na ukereketwa huu hadi katika nafasi yake ya urais na kalipeleka hili katika viongozi wa dini. Taasisi ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania ni miongoni mwa taasisi ambazo zina deal na mambo ya dini, na leo tumekuja na kampeni ya Qur'ani na mazingira ikiwa ni sehemu ya miaka 30 ya tuzo hizi. Na kwa bahati nzuri tuzo hii, kampeni hii inapata baraka ya kuzinduliwa na mgeni wetu msomaji wa kimataifa Qur'ani tukufu mwenye wafuasi wengi sana duniani, si tu nchi yake aliyotoka lakini duniani, Dr. Hassan Saleh kutoka Marekani. Na tuwashukuru sana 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 ndugu zetu, wenzetu, wadau wetu katika kampeni hii ya mazingira, Property International Limited, chini ya mkurugenzi wake kakaangu Abdul Halim Zahran. Nafikiri tutakuwa na mazungumzo ya kutosha kule mbele. Tutakachokifanya hapa mbele ni ule mti wa kwanza katika miti hiyo 2000 kupandwa na Dr. Hassan Saleh, ambapo umechaguliwa mti wa mwembe, tukijua kwamba ni mwembe wenye matunda na kivuli na faida nyingine mbalimbali. Basi mwenyeji wetu mkurugenzi, tuongoze katika zoezi hili kushirikiana na Sheikh.
أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
تكبير تكبير تكبير.
على بركة الله. اللهم اجعلها شجرة مثمرة مباركة.
يا رب يا رب يا رب.
اللهم آمين يا رب العالمين.
اللهم آمين.
ما شاء الله ما شاء الله.
يا رب. ربنا يكرمك.
هذا أيضا؟
لا لا
ها؟
زيادة ongeza.
Kuna kipindi natamani ungekuwa mwembe.
اغسلها.
Maji yananawia inshallah. Kabisa. Tukitoka hapa kuna mti pia ambao utapandwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania ambao utakuwa ni mti wa pili, na mti wa tatu utapandwa.
الله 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 الله. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. الله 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 الله. من زين السماء وجمل الفضاء وأرسل الضياء ليرسم الظلال. الله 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 الله. من علم العصفور في الجو أن يطير، من علم العصفور في الجو أن يطير، ومن جلى الغدير ودفق الشلال. الله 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 الله. من أنطق اللسان وأسمع الأذان، من أنطق اللسان وأسمع الأذان، وعلم الإنسان وأبدع الجمال. الله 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 الله. من ينشر الصباح ويرسل الرياح ويملأ البطاح من رزقه الحلال. الله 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 الله.
Kampeni ya Qur'an na mazingira, kama tulivyotangulia kusema, kampeni inayoendeshwa kwa ushirikiano na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, waandaaji wa Tanzania International Quran Award wakishirikiana na ndugu zetu wa Property International Limited wakiongozwa au tukiongozwa na mkurugenzi Abdul Halim Zahrani. Lakini hii ikiwa ni shamra shamra za miaka 30 ya jumuiya ya mashindano haya yanayoandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani ikiwa na shamra shamra ya kusherekea miaka 30 toka kuanza kwa mashindano haya, imeonelea miongoni mwa mambo yake ambayo itakayoyafanya iweze kushiriki katika jambo la kijamii, jambo ambalo linapendeza kabisa, jambo la kuangalia mazingira ambayo yanayotuzunguka. Na hili tunalifanya kwa pamoja kabisa kwa ufadhili na udhamini wa ndugu zetu wa Property International. Kuangalia mazingira ni jambo lilokuwa nyeti sana katika Uislamu. Uislamu na mazingira tunaweza kusema ni vitu pacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Aya nyingi sana zimekuja katika Qur'ani ya mwanadamu ameumbwa na udongo. Na si hivyo tu, bali katika udongo mwanadamu ndiko ambako atakokokwenda baada ya kumaliza maisha yake yote. Kwa hiyo udongo huu imekuwa ni sawa sawa na mama kwa mwanadamu. Kwa maana hiyo basi, Qur'ani na mazingira haiko mbali. Utakuta maelezo mengi, miongozo mingi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamrisha msikate kate miti ambayo iliyokuwa ina matunda, msiende kufanya haja katika miti ambayo iliyokuwa ina vivuli watu wanapumzika, msiende mkafanya haja katika maji ambayo yanayotembea. Aya na ahadithi zinazozungumzia mazingira ni nyingi sana. Tatizo ni kwamba sisi hatujaamka katika mazingira. Kutokana na jambo hili, jumuiya limeona nalo lishiriki sambamba kabisa katika kutunza mazingira, na tuko pamoja na Property na tutapanda miti 2000 katika shamra shamra hizi za kusherekea kuhifadhiwa kwa Qur'ani katika nchi yetu hii. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.
Kwanza na mimi nitoe shukrani zangu kwa kamati na Sheikh Kaporo kwa ujumla, mgeni wetu Sheikh Hassan Saleh, kwa kukubali kufika katika eneo hili na kuendeleza kampeni hii ya utunzaji wa mazingira. Nafikiri kama mlivyokuwa mmesikia kwa waliotangulia kuwa ni kampeni ya kitaifa, na Mheshimiwa Rais anasisitiza sana juu ya utunzaji wa mazingira, na sisi tunatoa shukrani tena za dhati Kwa sababu katika hafla kama hizi tumezoea kufanya kwenye maholi na maeneo mengine, lakini Property International tumekuja kitofauti na ndugu zetu hawa wanaohifadhisha Quran na kulikubali kulifanya tendo hili katika kusapoti utunzaji wa mazingira. Niseme tu hii iwe ni endelevu, na wengine wote ambao wameyasikia maneno haya iwe ni chachu kutunza mazingira, kupanda miti, si kwa sababu nayo hiyo ni ibada. Baada ya kusema hayo niseme shukran jazira, wassalamu alaikum, tuendelee na zoezi letu. Asante.